Person I'm about to bring to you. Yeah, he's the founder of the foundation of the young people ambayo inajulikana kama Set Apart Foundation, and he's in the house. Without wasting much time, let us go direct to our today conversation. #GenZvibe. Karibu sana, my bro.
Thank you, sir.
Nice to have you here.
Thank you for welcoming me here.
Yeah, imekuwa siku mingi sana kutoka upande wa Nakuru.
Asante sana. Yes, sir.
I remember the time nilikuwa Ithaga FM.
Ni Ithaga, eh?
Ithaga FM kona nisikie kwa pale Sigma pale juu.
Ilikuwa pale Sigma? Eh.
Yeah, I think tukijuana nilikuwa Ithaga.
Ilienda wapi?
Tulikuwa Ithaga tukapangana tukapangana.
Eh. Eh. Mhm.
Nakumbuka nilikuwa nikiadvertise sana naongea about Set Apart Foundation, na from that time and here we are.
Yes. Yes.
Yeah, sasa tuko hapa Nairobi, pia huko Nairobi, and we thank God.
Thank you. Yes.
Na anytime I need you, you ought to show up.
Asante sana.
By the way, may God bless you for that.
I'm here. Thank you, sir.
Welcome. Hii ndio Githima TV.
Thank you.
My Generation My Assignment ilianza kitambo, but tunasemanga in his own time he make everything beautiful.
Thank you. Yes.
And here you are.
That's true. That's true. That's true.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa hivyo I want you to look that camera.
Aha.
Ya kamera yake ni gani hiyo? And then say hi to fans wetu na all our followers ambao wanatuona siku ya leo, and then tuende hapo pengine.
All right. Sawa. Machachi na manyonyo hizi. Siku hizi hiyo ndio sheng inatumika. Bwana asifiwe sana. Mazee ni DV hapa, Set Apart Foundation, najua tumefanya hii kazi na huyu mzito for a long time, like I think more than a decade.
Kabisa. Yeah.
Na we are here for the glory of God.
Yeah, sure.
So we are here to talk about the Gen Z. Na asante sana kwa kunikaribisha. Naona inaitwa Githima TV. Na God our bless mazee. Wacha tuongee about Gen Z, how we can win them more and what the work that we have done together.
Yes. Yeah. Manze, manze.
God bless you, sir. Yes.
Wow, karibu sana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hii kizazi, hii Gen Z, in fact this is a generation, is the first generation ambayo mpaka hadi serikali, apart from parents, kwa sababu nakutanga na wazazi wengi wananiambia, mi DJ, hawa watoto wako kwa mkono yako.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, so kwa hii transition nataka kukupatia mtoto wangu, kwa sababu unakuta hata wazazi they don't understand them.
Yes. Ni kweli.
Alafu unakuta saizi pia serikali Gen Z ilikuja movement, yeah.
Ndio kusema. Yeah.
Na this is the generation ambayo iogopi, inasema what it is, na ni generation ya maswali.
Fearless. Yeah.
Yeah, so najua pia hata wazazi wa understand hii generation, because hii generation ni ile generation ya they don't care.
Yeah. Yeah.
Yeah, they don't care. Na zile vitu ambazo sisi tulikuwa tuna value in life, they don't value. Zile vitu zetu tulikuwa na value, mashamba, manyumba, magari, unakuta hii generation hiyo si nini yao.
Yeah. Our mind.
Yeah. Kupiga look, ma makeup. Unajua sasa generation unakutanga millennia, watu wa ma makeup, kupiga makeup, kujiangalia kwa kioo akae fiti.
Yes.
Huyo manzee Gen Z akivaa tu ma slippers, alafu Crocs, akivaa hizo ma Crocs, avae kikinyasa, kitshirt ama kivest, ako sawa.
But hawa zinaitangwa Crocs. Eh, anachomoka. Ako sawa. Eh, ako fiti.
Yeah, watu wanawambia mazee suche, akwambia mimi niko fiti. Utamkuta tao, matatu, mapiasi na ana nini, yani very simple.
Hata wanaduga matatu, ma piercing, ma dreadlocks. Ni ukweli.
Hawana vitu mingi, na unakuta saizi wazazi wanakosa pia hata kuwaelewa.
Yeah.
The same same hata shule. Na so today I know we'll have an amazing, an amazing, an amazing conversation. Maybe we start from our time.
Yes.
Our time. Venye sisi tuliraiziwa, how we were raised with our parents, na saizi vile Gen Z wa saizi wanaraiziwa.
Wamechange.
So ni nini unaona imekuwa so tofauti between their enzi zetu za millennia na Gen Z saizi?
Yeah. Yeah. Mazee imekuwa very big gap. I think watu wale wako hapa kama kuna millennial, unajua slippers mzazi yako anakosa ka slippers ama kanyahunyu, but saa hii Gen Z ukijaribu kuwachapa na hizo vitu utapata ngori, kwa sababu hawa wasee hawataki kujua.
Yeah, sure. Yeah.
Like for now life imechange sana, discipline imekuwa too bad because unaona mashule zinachomwa, so things like that didn't happen time zetu, hata kama ilikuwa very rare, haikuwa sana.
Yeah, sure.
And what is causing this is because the generation is evolving, inaitwa kuevolve, eh? So one thing ni sheria zimechange pia kwa system. Unaona Africa ina adapt the West because now the West ukienda wako mbele yetu na wanaenda wakichange vile wana handle my youths. And now when the more Kenya is growing and it's becoming like more modern kind of a country, hawa watu wa majuu wanakam wanaleta different thing.
Hebu dakika moja tu. Excuse, nirudishie tu hiyo mlango please.
Yes.
There's a lot of noise so that we can, yeah.
Ah, okay. Yes.
So,
So inaenda ikievolve na wana learn sana from internet, mitandao imeleta different system that many young people now, walimu wao si wewe, si mzazi, si shule, ni internet, simu.
Ni internet. Wow.
Yes, so that is what is changing.
Like many things wanajifunza kutoka kwa nini?
Kutoka kwa internet. Yes.
Because saizi nilikuwa naangalia watoto wa saizi, kuna mwingine mzazi alikuwa ananipatia story, akaniambia mtoto wake ni kadogo tu, kadogo hivi. So kakapiga the young brother, kampiga. So venye alipiga huyu mdogo, sasa the dad akachukua kiboko, anataka kukapiga, akataka ampige kwa sababu ampiga brother yake mdogo.
Yeah, akampiga. Amepiga katoto.
Sasa nikasikia kwa kasichana akamwambia, "Now dad, before nipige, nataka ukae chini tuongee kama watu wazima." So the Yeah, the dad was shocked na akasema, akafikiria, "Hebu acha nimsikie."
Na katoto kanaambia dad. Sikiza.
Akaweka kiboko chini, mtoto akakaa chini, alafu akamuulizaje, "Dad, hebu nikwambiaje, hebu niambie, ameenda pale hivi kwa cupboard, akachukua sukari, akaanza kukula na akaanza kuharibu.
Kwa cupboard.
Nikamkataza kusikia, so nikamchapa. Sasa nimefanya makosa ama ulikuwa unataka haribu sukari yote?"
Na kako right.
Yeah, kako right. So na ni kadogo tu.
Aha.
So akaona nyewe tumeongea kama watu wakubwa.
Ya kubwa, kamereason, yeah.
So Kenya naweza jiuliza je, na unakuta wazazi they don't understand like our age.
Yeah.
Ukiangalia sisi kuna maswali tungeuliza wazazi wetu, tungeuliza wazazi, like ungeuliza mzazi wako kitu akakwambia, "Tiga wanawe, icio nĩ ciũria irĩkũ?"
Generation, yeah. Yeah.
Yani hatuko kuna maswali ungeuliza, lakini mtoto wa saizi aogopi, anakuuliza swali.
Kweli.
Kama kuna mzee tulikuwa na yeye, like the way we can tunaweza kuwa pamoja hivyo, maybe we are traveling, we are doing something, and then wewe upigiwe simu, tuseme uko na wife, akupigie simu, mpiganie kelele. Rrrr, wakapigania kelele, wakapigania kelele nini. Sasa mzee akakasirika, huyu jamaa akakasirika, akaongelesha wife vibaya. So akakata simu. Kumbe wife alianza kuli aka katoi kake kalikuwa kako standard, I think kako na 7 years, kasichana kakapigia dad simu, "Dad, mbona unapigia mum kelele? Mbona unafanya mama alie? Mbona unapigia mum kelele? Unajua mama analia saizi, umemfanyia nini?" Sasa ilibidi mzee akamwambia, "Pole, sijampigia kelele, imehappen hivi na hivi na hivi na hivi." Akamweleza, afa nikasikia amemuulizaje, "Umeunderstand?" Katoka kaambia, "Au nimeelewa." Unaona, kakarelax.
Kakarelax.
Ndio akaniambiaje, hao watoto wa saizi akikuuliza swali lazima ujibu.
Yeah.
Na sasa unakutaga many, ukiangalia many, many parents wa pale hivi nyuma na wazazi ambao tuko nao saizi, like sisi we want to raise our children the way we were raised.
Yeah.
Unaona, na hapo ndio gap hapo ndio gap inakuja.
Inakuja.
So hebu nikuulize, hii generation ya saizi hii ambao wanaitwa Gen Z, what is their interest?
Yeah.
Because Kenya watu wengi hawajui na Kenya wana confusion inakuja is because people, they don't know their interest. Because sasa enzi zingine ilikuwa ni kusoma, soma, soma, na ukionekana usomi, ukiangalia sasa kama Generation X au wenye walilelewa na mababy boomers, ilikuwa kwa wewe ni soma. Sasa unakutanga ukikutana wengi na Generation X, "By the way, my son, he is a doctor, he's in Kenyatta University, sijui nani mwingine ako America." That's how they talk. Lakini Gen Z wa saizi waoni hata haja education, by the way, because wanaona huyu alisoma hakupata job, huyu alifanya nini.
Yeah.
So unakutaga alafu ingine, nunua shamba. Sana kuuliza, "Dad, mbona ninunue?" Unajua sasa sisi enzi zetu ulikuwa unaambiwa unabuy shamba na hiyo shamba ujengi, iko tu. Yaani ukuage tu ina kafroti hado, lakini hao wana reason, wanakwambiaje, "Mbona ninunue shamba na hiyo shamba sitaijenga?" Na ili so because the parents who are there and the teachers, so that they can understand even the Gen Z of today. But they, ukiangalia, because umekuwa ukiongea nao, you are around them, what is their interest?
Yeah. Mambo ni matatu. Number one, Gen Z wanataka pesa.
Money.
So ganji.
Yeah, money.
Wanajituma, unaona forex, hizo stori zote.
Na bidii ilikuwa shida.
Yeah.
Nilikuwa naangalia news time fulani ati mtoi wa 15 years anatumiwa na gang.
Yes.
Katoi ka 15 years, hata nika Gen Z, kanatumiwa na gang kaende kaibe watoto. So unakuta ana kidnap mtoi wa 2 years.
Kidnapping, yeah.
Ni ukweli.
Anakidnap watu wa 2 years because unaona kasichana akikashika mkono utadhani ni sister yake mdogo.
Ameadhiriwa.
So anaenda because ameambiliwa nini? Simu na ameambiliwa do. Sasa imagine ni 15 years, so anaweza ingia kwa gang kwa sababu ya do. But that is true. Kwa hivyo it's about money.
Yes.
It's about money. Na kuna clip pia jana nilikuwa naona nikafurahi sana.
Yes.
Kuna jamaa anafanya content tu, akasalimia dem. Dem alikuwa kula chipo. "Wewe toka hapa, toa hizi masalamu zako hapa. Wewe sitaki ujinga. Nini nini? Wewe ndakupiga kofi, ndakupiga kofi." So alikuwa na best yake. "Mbona best yako? Ah, toka, ndakupiga na hii chips." Ni juu jamaa kama amparara hivi amehunyoka. So this guy akasalimia dem mwingine, "Hi," huyo dem akwa, she was so nice, "Hi to you," nini. Kaambia, "Bidhaa uko na heart poa, umenibamba," nini nini. "By the way, chukua hiyo dhao kule. Acha nikuongezee ingine." Ule akaanza kuambia, "By the way, hapa sitaki story zako.
Ameanza kujirudisha.
By the way, I'm sorry," nini nini, because by the way umesema ukweli.
Yeah.
Na kwa hivyo their first interest is money.
Yeah, three things, yeah. Yes.
Is money.
Yes. Ya kwanza ni ganji. Number two, freedom.
Freedom.
Ama youths, ma Gen Z kwanza hawataki kitu ingine. If you give them a space, usiwafungie. Hata kama ni church, hata kama ni home. Mzazi yule anaweka strictness sana.
Si kama sisi.
Hiyo Gen Z utamlose.
Si kama sisi tulikuwa tunaambiago saa 12 ukue kwa nyumba.
Ah, kuna ati kuku sijui ikiingizwa unaingia.
Kuku ikiingia uingie, kuku isiingie mbele yako.
Gen Z wa siku hizi hata no wonder mpaka wanachoma hizo manini machuo, kwa sababu wengine wamefungiwa sana, so hiyo clogging, wamezoea lifestyle ya freedom na wanaitaka sana kwa sababu na, and number three, wanataka fame.
Oh.
Fame, being famous. No wonder wako kwa mitandao wakiangalia ni nani famous. They can even dress like them. Wanaweza tengeneza nywele kama vile anatengeneza. No wonder unaona ma dreadlocks, ma piercing nini. Wanatafuta hiyo fame. Nikipita mahali hivyo, ile dula nimedunga hapo hivyo. Those three things. Pesa, number one, pesa.
Money.
Number two, freedom.
Freedom.
Ukiwanyima hiyo mnakosana na wao. Na number three, fame. So number fashion, nini, kila kitu ina flow hiyo. Those three things, that's what is making Gen Z crazy and wild.
Wow. So those are their interests.
Lakini kutafuta njia ya kuwa solve.
Wow. Kuna naona Susan K anasema, "I'm seeing you guys, be blessed." Karibu tu sana. David following from Nanyuki. Unasalimiwa na Suzy. Grace, Grace huyo tunamuitanga last born wetu anasema, "As Gen Z we are unpredictable and hard and hard to understand and tough to handle."
God bless you. Unpredictable, yeah. Yeah.
Alafu mwingine anasema, "Tune in sana from Nyahururu Finest, say hi to our guest."
Thank you.
Alafu Grace, pia huyu last born anasema hawataki hata pressure.
Hawataki, si nimekushow. Hiyo ni kumkaanisha hiyo part ya freedom. Hawataki kufungiwa, wanataka kukua free, like they do what they want to do. Kama ni kujiexpress, wanajiexpress. Naona mpaka church they are losing kwa sababu cheki ma Gen Z wengi hawaendi church siku hizi.
Yeah, sure.
Wengine wamekuwa hurt cause walikuja na dreadlocks. Kama juzi nilipatana na best mwingine ako na axe, na sitaki kutaja hiyo church, lakini alikuwa na dreadlocks na alikuwa amedunga nini ya moja hapa side hii, earring. Akaingia hiyo church, lakini kabla afike kwa mlango ya kuingia kwa entry ya hiyo temple, akasimamishwa na maushers. Akaambiwa, "Buda, ni aje, wasee kama nyinyi hatukubaliani na maneno vile umevaa na vile unakaa." So hiyo fashion hiyo juu ya dreadlocks na hiyo ka earring kamoja, ilibidi arudi. Akakuja akanitafuta akaniambia, "David, mazee, kama hiyo ndio church kweli, Christ anaangalia outward ama anaangalia heart yangu?" So he was so hurt na mpaka wa leo hajairudi church.
Oh yeah.
So I've been talking to him and walking with him na ninaambia asamea wasee, but kurudi church imekuwa hard kwake. So he watches online. So things like that.
Wow.
Yes.
Wow, that's so painful because pia I had a guy, ni mwimbaji wa hizi urban gospel, na alisema yeye the reason I hate church, na that's why alikuwa tulikuwa tuna have a conversation, akaniambia, "Me, I left church but not God," the way they always say.
Yeah. Yes. Wanasema hiyo statement sana.
Na akasema, "The reason I left church is because pastor alinifukuza kwa sababu ati niko na dread."
Siku hizo si hata simu moja, unaona?
Yeah, kwa sababu niko na dread.
Wako. Wako, wako.
So kuna mtu anauliza, ni mzazi anasema, "What do Gen Z value most in life today?" Because sasa vitu zenye alikuwa na value unakuta na wewe venye uliraisiwa na wazazi, unataka kuraise mtoto wako the same, na hii ni different generation.
It's true.
So anauliza ndio aweze kuunderstand mtoto wake, what Are their biggest value in life?
Huyu mzazi naweza mwambia, first of all, she need to study or he need to study life ya generation hii, kwa sababu there is a generational gap, inaitwa generational gap. When I'm doing hii psychology, tumekuwa tukifunzwa on how to relate with different generations, and you have to know your audience, you have to know the kind of a person you're dealing with, because vile uliraisiwa sio vile wanaraisiwa, na vile ulikuwa exposed then sio vile wako exposed now. So lazima ujiulizaje kama mzazi, kama mimi niko na teenager, by the way, niko na Gen Z na unamjua huyo my daughter, nikiangalia lifestyle yake, vile hata namuongelesha matters a lot. Lazima ujue language yao. Unajua hata Christ akiwa hapa duniani hakudunga kama akina Musa, alidunga kama akina Apostle.
Yeah, ni kweli.
That was a different generation. Kama ni akala, anadunga hiyo. Kama ni kakishuka hivi, angekuja akae kama na madevu na Musa vile alikuwa na kijiti hivi. So even huyu mzazi naweza mshow, ingiana na ama Gen Z, usiwawekee rule sana, lakini walk with him or her, understand what is her interest. Now connect it with the word. Connect, muonyeshe unaweza kuona dunga hivi, si lazima udunge suti kama sisi, because nawaelewa, sio tu wewe, ni kizazi chenyu hakiamini mambo ya suti na matai, wanakuja na mabling, wanakuja na madreadlocks. So ukielewa hivyo kama mzazi, ukifanya research yako, utawaelewa na utamjudge. Na huyo Gen Z akianza kunotice haumjudge, ataanza kuwa open kwako, ataanza kuwa free na wewe. So that is what is important.
Wow, juu bedhe kuna Gen Z ananibambanga sana. Wasemanga, wanasikia wasema hatutakagi stori za ule pastor anakuwa mtiaji.
Si ndio hiyo?
Because venye umesema ya mtiaji.
Mtiaji, hiyo ni kukazia.
So hata they know there's someone who loves them.
Yeah, they know. Yes.
Hata church wanajua ngo pastor anatupenda na anatujali.
Yes. Ndio hiyo. Unaona kama Pastor T.
Hawa wengine wana shughuli ya mayouth hivyo.
Pastor T church yake imejaa mayouth hivi. Why? Because anabonga hata lugha yao. So kama mzazi pia lazima ujue kasheng kidogo.
Yeah.
Kama vile nimeanza na macharges na manyonyo. Si unajua hiyo ni mamurio na makwela.
Yeah. Aya, kuna mtu anauliza aje, what are the biggest struggle Gen Z are facing right now?
Yeah.
What are the biggest struggle? Wana struggle na nini sana saizi?
Identity, identity, yes.
Oh, identity.
Self esteem yao iko chini. Kuna competition sana in this generation, a big competition. So kabla msee ajijue vizuri ina take time, na kuna wengine wanamdegrade. Do you know kwa TikTok peke yake msee anaweza luzia nini yake hapo, self esteem. So they are struggling with identity. They want to be identified, they want to be heard, they want to be seen. So that is what they're struggling with. Yes, that's what they're struggling with.
Kwa hivyo they want to be seen.
They want to be seen, they want to be heard.
They want to be heard.
Yes.
Their voices to be heard.
Voices to be heard, yes.
Na that's why wanasema hapana, lazima mtusikize venye tunataka.
Yes. Si ndio hiyo? Hata anaweza cause commotion, anaweza, in fact some of them, they dress in a specific way that is catching the attention ya msee, sio kwa sababu anataka kuvaa hivyo ka mini skirt, maybe mwingine alidunga dreadlocks si kwa sababu anataka, lakini hajasikika, anasikia kama amefichwa na huku chini, so anataka kutokea out of the crowd and stand out. And kama hujamrecognize kama mzazi na wase wale wako around him, kila wakati anaongea mnamnyamazisha, kila wakati anajaribu kufanya kakitu hau recognize. Please acknowledge them, appreciate them, value them, kwa sababu pia ni generation nyingine. Akifanya kitu kadogo kama maybe ameingia amefungua ka TikTok account na kameanza kupata crowd, wameanza kupata following, check what it is that anafanya. Wengi wanapenda dance sana, so unaweza mguide, mwambie, "Can we do some dance?" Yes, lakini akina Shoti Baba wako na dance fiti sana, unaweza dance along, si lazima za kukamatia chini.
Oh, wow.
Unamuinua, unamuinua.
Na by the way, kwa sababu saizi ni enzi ya social media, na that's why Gen Z, the name Gen Z came there because the now our hii ni generation ya social media.
Generation. Yes.
So how has social media shaped the thinking and behavior of Gen Z?
Yeah, social media kwanza ndio nilikwambia ni mwalimu. Kama kuna kitu unatakiwa kujua, Gen Z wako ni kwa social media. Check what they post. Kama mi, I have been ministering to so many of them, ma high schools wapi. But nikitaka kujua kabisa ni nani nina deal na yeye and how to help her, I go on to their social media nini handles. Kama hata status ya WhatsApp, what does she post?
Yeah. Hapo ndio hata mimi nawajuliaga.
Unajuanga. Sasa kuna mwingine nilikuwa naongea na yeye leo asubuhi. Wanga Sunday ako kwa praise and worship. Sitaki kumtaja. Lakini tuko pamoja. Unajua tumefunza in counseling, do not expose somebody hata jina.
Yeah.
Lakini katika kwa social media zake weekdays, bro, anatingiza zinakwenda. So nikajiuliza arada hapa, we church ni kule anatimiza maombi, lakini ukikuja kwa social media, mtu wangu ni kamati ya chini na story kayo. So What are you now trying to identify there? So nikiongea na yeye, I'm not going to judge her with what I have seen.
Yeah, sure.
Lakini nitambongesha mosmos na nianze kumsomea scriptures kama ile inasema, "Whatsoever you do, whether in words or in deeds, you do it all for the glory of," because kuna watu wana watch. So it is gonna take time, and then I cannot allow maybe niseme ati kwa sababu nimemwambia we usidancingi hiyo, utaenda hivyo direct. Pia mpatie time, wazazi wapatie Gen Z time ya kuchange. Mzee amezoea maybe kule shule yao alikuwa na dance na ameleta home. So ni kitu imekuwa maybe for the last 3 months. I like the way Pastor Burale alisema juzi, akasema parents nowadays wako so busy kutengeneza pesa for their kids, but they are not there for them.
Unaona na waste time.
Like they are not there with them. You need to walk with him or her. Not just unamwambia enda shule, boarding. Akikuja enda tuition tena. Wewe jioni unaingia ma 10 p.m. amelala. Asubuhi unaamka 6 a.m. unamwambia si kuna kila kitu, kuna chakula, no, they don't. In fact, money has taken the space ya kuwa mentor. Now we are going after money thinking that we are securing their future. But hiyo pesa utatengeneza na hiyo future unatengeneza, wanailarua yote.
Wanaitangwa scattering generation.
Scattering.
Yani, house gathering, house gathering generation.
Wanakunywa mapombe, wanauza mashamba. Talk to me about that.
Wow, Grace anasema, "Agree with our guest."
Yes.
Alafu Isabella Dirango anasema, "Watching from Weyomereria, say hi to Dave. The show is read.
Thank you.
I'm feeling astray in raising my two boys because I don't know how to read their psychology. Both of them find it difficult sharing any information with."
With yani hawawezi kuopen up kwake. Yeah, because ame create a block. Kuna kitu inaitwa block in psychology. And it's because whenever maybe they have tried to raise their voice, maybe if she was to talk to us, kuna time aliona wakifanya makosa, how you address them, your body language matters. Mpaka ukimwambia kitu, don't be so mean. Ni kama unataka ama maybe umemgonga ama unataka kumgonga. You express yourself with a lot of love. You can even pat her kwa back hivi. Unamshow aje, "I love you as I'm your parent na ninakutakia mazuri, lakini hii kitu unaona hii kitu inakufanya hivi, let us look at the consequences." So kama ni kitu maybe ana watch ama kuna tabia anafanya, kama maybe drugs, unamuonyesha the consequences ya hii drug ni gani, and then why as a parent nakutaka uachane na hii na uingie kwa hapa. And then I want to listen to you. Listening is very important. I thank God. I think I pray that everybody can do psychology because inakusaidia ku understand mental wellness of a human being and how a human being operates, kwa sababu akimsikiza huyo kijana atajiexpress na asikuwe tu mahali kuna maybe baba yake ako hapo, maybe the younger siblings are there, wakuwe hata mnaweza mpeleka.
Yeah, ku understand.
Like me, I take my daughter out. Tunaendanga naye ka hoteli hivi, nambuyia juice, maybe some chips, she loves chips sana. Tunaongea one on one, namwambia, "Tell me, how is your life? What is it that you would like to tell your dad? I'm here, I'm not going to judge you."
Conversation.
Yes, conversation free, no judging, nothing.
Oh.
And hata akikwambia kitu kibaya, you don't rebuke, anambia, "Sikai sikia hivyo, uliona na kijana." Mwambie, "I understand na kuelewa ile stage huko. This is what happens at this stage you are in, but with time utaona evolving, utasikia desire ya mwanaume ukimuona. But remember what we have been studying with you in the word of God. So unakumbuka God anatuangalia hivi, so kuna venye ametuona hapa hivi, kwa sababu inaletanga these consequences. So unaona the reality ama unaonaje hapo? Hebu fungua hiyo Bible verse."
Oh.
Anafungua, anakumbuka, anaona wa ina flow.
Conversation.
Pole pole.
Na hiyo ndio bidii wazazi wamekosa because mtoto wako saizi akikuuliza swali, because wazazi, because the way nilikuwa nakwambia, the way we were raised, kuna vitu hatukuwa tunauliza. So unakuta kama you don't understand this generation the way they are, so akikuuliza swali unatorokea.
Unahepa.
Ukihepa ataenda social media kutafuta, na akitafuta atapata information ambayo sio hivyo, mbaya.
Atafuta. Bye. Yes.
Kwa hivyo lazima mfanye kitu inaitwa conversation.
Conversation.
Na nime notice a lot of Gen Z wakikwambia kitu and waone uelewi, wanakwambiaga "Never mind," na wataikwambia tena.
Open conversation. Yes. Usijali.
Hata usiwahi mdanganya ati venye ati unajua sisi tulikuwa tunadanganyangwa, sasa nenda nitakuletea chipo, nitakuletea nini.
Mwambie ni sawa.
Wa saizi ukimwambia utamletea kitu, don't promise kenye unajua utafulfill.
Hautafanya.
Ukimwambia nitakufanyia kitu fulani ukose kufanya, next time nikuletea nini, "Never mind, I'm okay, never mind," because akikuuliza swali aone hata uelewi na utamjibu, next time hata hataki kuuliza.
Never mind. Niko sawa. Ni ukweli. Ni ukweli.
Kila kitu anakwambiaga. Hata mama mwingine tulikuwa tunaongea na hizi, She's a bishop.
Never mind.
Na akaniambia, "Bedhe, mtoto wangu anakuanga hivyo. Kila kitu ananiambia niko sawa." Yaani mpaka ananiambia niko sawa, niko sawa. Because ye mwenyewe ameona muunderstand na ataenda kutafuta information ambayo si mzuri. Haya, mtu anaulizaje, do you think they are being real?
My youth, my Gen Z.
Yeah, my Gen Z.
Yeah, they are very real. Me, I can tell you they are not fake. In fact, kama kuna generation me I salute kwa kukua real, kuchapa real na kujiexpress ni Gen Z. Sisi hata tulikuwa tunafunikia. Lakini unajua sisi ile vile tuliraisiwa ni na maviboko na mangumi, mtu wangu, mpaka maprinsi shule guru. But ama Gen Z wamepewa another platform na hii generation ambayo they can express themselves. Unaweza ona amerushanisha mkono hata class ama ako home na huyu ni mzae anaongelesha hivyo. They are real because it's a reality. Lakini unajua imetoka wapi? Trauma. Imetoka past. Wameona vitu kama hizo. Let me tell you, you cannot tell me to stop drinking wine na wewe unakunywa. So I'm observing vile ulimraise. Alikuwa anaangalia kwanza kutoka age 3 to 7, hapo inakwanga very sensitive. Kanaweza kosa kuongea sana, lakini kila kitu unafanya mpaka brothers wako na sisters wako wale wakubwa kukuliko. You have been observing them. How even the parents talk back to dad, to your brother, to your sister. Wewe kaa ngwirire wike atia? Umana guku. That voice itself. Na mama anaweza kuwa right. Lakini ndiye kwani ushairwo, lakini ume raise voice. Mpaka aka kadogo kana shake. Unaona, kai, kai, mama amekasirika. But you know what you're creating? Trauma that now even her when she grows up, utaona akilipuka the same. Kuja hapa unafanya nini? Alitoa wapi?
Kwako.
Thank you.
Yeah, alafu naona kuna pia mzae fulani yeye hupenda kuzusha. So alikuwa anazushia wafanyikazi wake, anaongea, anapenda kuongea nguvu. Nyinyi, sijui nini, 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 nini.
Ndio hiyo.
Akamuuliza, "Dad, why are you shouting? Stop shouting, ni watu wazima wanakusikia.
Thank you.
Don't shout."
Ndio hiyo.
Na ni kadogo.
Na ni kadogo.
Kako grade 3. Wanakwambia, "Dad, why are you shouting? Stop shouting.
You don't have to shout at me.
Si ni watu wazima wanakusikia."
I am.
Mpaka akastuka, akastuka.
Yes.
So, kuna, by the tune in with Mama Tinjoro Kihingo, ni Koises.
Yes, that's true. So they are real. Yes.
Say hi to Devi, our Bible class teacher Set Apart.
Thank you.
He really knows how to handle this generation.
Oh, wow. God
Na anasema the guest ako sawa. This is my sister. Koises, yeah, Koises, yeah.
Sylvia. Ah, nice. God bless you, Koi.
Yeah, you remember her?
It's been long, huh?
Wanakuona wakiona mamangu kule kwetu upande wa Nakuru Njoro.
Ah, nice. Nice, nice.
Alafu Grace anasema by the way guest ako sawa, aendelee kukuja. So kuna mtu anauliza, what do Gen Z need most from their families?
God bless you. Itabidi tuwaelewe, kuelewa.
Yeah, we understand them.
And listening to them, understand them, listen to them. Msiwatupe huko kwa kona, msiwafinyilie. Hata akiwa, let me tell you, so, most of the things Gen Z wanafanya. In fact, kama uko na Gen Z kwa nyumba, hafanyi kwa sababu yake. Ameona wengine wakifanya, ameona mitandao, watu wakifanya hivyo. So you need to have time to understand hii imetoka wapi. Do you know story kama ya ulele na gayism imekuwa rampant. Na kuna wazazi hawajui. Kama mimi ofisi yangu ya Nakuru, I have talked to about 20 plus. Mahomo wanakam tu and I cannot expose them to their parents. Even teachers hawajui. Kuna shule moja nilikuwa naenda, I got about 15 boys. Na it's a boys school. Na walikuja wananiongelesha wakaniambia, sisi kila mtu hapa ako na partner na mwingine ameshaenda, but tumeona tukuongeleshe wewe. Because why I give them that car waka feel comfortable kujiexpress kwangu because I don't judge them. Don't judge them. Understand them. Take time to listen to them. Usikuwe na haraka. Ati ongea haraka naenda kazi. Please. Kama unaenda kazi kwanza enda kazi.
Ali ihenya ihenya.
Yeah, take time.
Yeah, take time to understand them.
Take time to yes.
Beside financial support, what kind of emotional support do Gen Zs need?
Apart from financial support, they also need to be recognized, especially talent.
Yeah. To be recognized.
Kama hii ministry ya Set Apart Foundation, what we do, our vision statement is empowering the youth holistically. So we use a holistic approach. That means tunatumia word ya God kuwa mentor. That is Bible study, evangelism, discipleship. But we also want to tap on the talent and the skill ambayo wako nayo. Na hiyo ndio wanakosa mpaka church, no wonder wakam. Hebu cheki church kama ya Pastor T ama wase wengine ambayo wana elevate my youth, hata City Lighters na zinginezo.
Yeah, City Lighters, yeah.
These people, hiyo church, hata vile tuko hapa Githima, nilikuwa namwambia muweke Mweke gospel music ambayo ina relate na wao.
Na ingine niliona hapa Kawesi inaitwa Mavuno.
Then if you recognize a talent amongst your young person, mpatie opportunity, spoken word. Wacha atengeneze hiyo spoken word, wacha dance. And no matter how they are dancing, just guide them pole pole, waambie, "Hey, hii ni kama mnatoa hapa hivi mazee, tutaweka twerking kwa sababu tuna glorify God." Wata change na utawapatia hiyo platform na finances pia come through, boost them. Like at the river kuna team ninataka kuwa buy uniform ya dance because kuna mayouth wako hapo hivyo na wameanza kudance. So buying them uniform, walinipenda wakasema, "David, aki tutafanya kila kitu kwa utukufu wa God." Watakusikiza wakiona una support. Yes.
Wow. Kuna mzazi alini reach out na akaniambia aje, Gen Z wake, I think ako form, alikuwa na, I think sijui ni grade 8 hapo, grade 7. Akamuita, akamwambia, akaita dad na mom. Akamwambia, "Ni aje, uko fiti? Today night I want us to have a conversation, a real conversation.
Nice.
Nataka kuwa na meeting na nyinyi leo usiku." So wakakula, wakamaliza, wakaenda sasa kwa mkutano. Kaambia, "Sasa nataka to discuss vile nitaacha shule. Nataka to discuss vile nitaacha shule," na akawapatia reason.
Vile ataacha shule.
Yeah, akawapatia reason na kenye anataka kufanya. Na nyinyi nyamazeni. Akasema venye akasema sasa akawapatia reason kwa nini hataki kusoma na mkimforce itamsaidia, lakini kuna zile vitu zenye anataka kufanya. So alikuwa anauliza, je, how can I help her to discover her purpose and talents? Yani as in, because yeye anasema, "Mimi sitaki shule, but niko na nini yangu na sitaki uniforce, unaona? Nataka kufanya ABCD." Like I saw Ekodida. Ekodida hakupeleka watu wake chuo. Hizi shule zenye wanapeleka wako homeschooling, lakini wanacheza ball.
Wako homeschooling.
Sasa anataka wakuwe international ball nini daily, ni hiyo training, hiyo training, hiyo training, because ameona nikiwaste time sana university nini nitapoteza time nini na nini. Na sasa huyu mzazi anasema understand, lakini sasa anataka kumpatia the purpose ya life, because Gen Z wengi ndio unakuta they are dancing, na unajua there's nothing like a dancing career, because from akifika 40 years atakuwa dancer.
Atakuwa dancer.
Lakini yeye sasa anataka anataka concentrate sana na hiyo dancer.
Kwa amebeat. A dance.
Mwingine anataka kuwa DJ. Ukiwa 50 years bado huwezi kuwa DJ. Unaona?
Mikono inatetemeka.
Mikono inatetemeka. Umenini. So unaweza wa help aje wa understand purpose yao in life?
Yeah, one, I think it's very important to, unaona kama vile umeelezea, exposure, inaitwa exposure. Let them know hii career umechagua ama kile unataka kudo, how far can it take you. Aya, mtu anakataa shule, unaweza mshoaje, hii Kiswahili unabonga saa hii ilitoka wapi? Mimi kama mzazi nitakaa hapa nianze kuambia ba baby bobu, I have a place that is an institution that can teach you, kwa sababu huku duniani hautafunzwa na kimother tongue yetu Gikuyu.
Yeah, ni kweli, yeah.
Huko America ukienda airport ama embassy, you'll be tested with English, and the more you are eloquent, itakupatia more platform. So it's very important kumuonyesha the purpose of school. Usimforce, by the way. Actually I like that vile alisema msiniforce, because wengi wanasikia ni kama tunataka kuapply vile tulikuwa tuna apply wa kitambo. And then another thing I like about the system vile ina change, kuna kitu inaitwa CBC. So umeona vile imecome up hizi British system, no wonder wanaenda wana focus on talent ya huyu mtu ni nini, ama skill yake, ama energy, passion yake ni gani. Kama my daughter love drawing sana, art and design, she always get an A. So what am I doing as a father or as a parent? I always look for hizo vitu nazibuy, kama ni markers, kama ni mapapers, hizo vitu zote anataka. I make sure hata ni holiday, because it's her passion, I empower her. And with time atapenda shule kwa sababu kuna hiyo course. Lakini hata hapa home unamuempower na unamwambia kama hii, this is your area, it's going to help you and brighten your future.
Wow, that's by the way, that's so powerful.
Yes.
By the way, kuna a lot of young people, kwanza sana sana mambo ya relationship. Gen Z wa saizi, unakuta mtu ameingia kampo, akifika campus unakuta amepatana na mrembo, wamejuana, wamekomboa kanyumba nje ya shule, wanaishi pamoja, lakini unasikia hawajaoana, hawajaoana.
Ndio hiyo.
Na alafu unakuta kuna boy nilicheki, I think 24 years, 25, ameoa, amepata mtoi.
Alafu because sasa he's still young, hajui kuhandle relationship, hajui kuhandle marriage, alafu familia ni kama wamemwachilia, hakuna mtu anamuunderstand na ana ile muscles.
Hana finances. Oh no.
Unajua kuna ile yenye saizi wewe umegain muscles, you can handle anything.
Yeah. Jitafutie.
So nakuta akiwa hii age haezi handle hiyo nini.
Yo.
So kenye alijiambia ni achukue kisu auwe mtoto, kwa sababu aliona akiacha mtoto atateseka.
Ah, atateseka.
Hiyo ndio kichwa inayomwambia akiacha bibi pia atateseka. So alichukua kisu, akaua mtoto, akachinja bibi na yeye mwenyewe akajiua, but akaandika letter.
Oh. Oh no.
So nilikuwa nataka tujue ya kwamba nini ambayo, because many people, our Gen Z wengi are struggling with anxiety, depression and loneliness.
It's true.
Unaona, and loneliness, lakini anaona ni kama kuna mtu anamuunderstand, unaona? So unakutanga Gen Z wengi they are broken inside. Yani unakutanga msee, unaona tu hayuko sawa, hata design tu anakucheki, anakuangalia nini, unaona hayuko sawa.
Yeah.
Tunaweza wasaidiaje?
Unajua, exploring is very important, lakini hiyo kitu imeni hurt, by the way. I think I had that story.
Yeah, ni in fact last week.
It's a very young family.
Yeah, it was last last week.
Very young family. The guy who is the one who killed the wife and the kid.
Yeah. The wife, The kid, na akaacha tu barua.
Can I tell you something? Somebody knew about this, about the guy, but hakuiongelelea ama hakumsaidia, akanyamazia. Unajua bro, wacha nikwambie, unaweza kuwa unapitia kitu. There is somebody, a confidant, maybe kuna mtu tu anakwanga close to you, anaweza kuwa anakwambia, "Hey, na DJ Pangraz huko fiti. Kwani unapitia nini?" Wewe unamwambia niko fiti tu, niko fiti. Lakini you can tell, I can tell if I'm close to you that I'm not okay. And I want to tell the people who are around people ambao unaona yeye msee hayuko sawa. Please do not judge them, number one. Please create time for them. Do not ignore your friend. Because huyo besti hakuna venye hakuwa na mabesti. Alikuwa na mabesti na maybe kuna mabesti alikuwa amejiexpress kwa wao, kaambia mimi nakapitia na niko na mtoi pale kwa hao na wife na mazee, kila jioni naenda nawaangalia hivi, nasikia mazezi kama I'm not a man enough. That friend, if you don't create time for him, maze hiyo ndio inaendaga inalipuka, ni kama bomb inakwanga imegojea kuteguka. And I feel that if you're going through something, please reach out to someone ambaye hata kujudge. Na sisi tusikuwe wase wa kujudge wasee, wacha tu walk na wao. And then please, kama uko na opportunity, create it for someone else. Unaonanga other ni kama Wahindi ama wengine wanashikananga sana. Unaona msee kama ameanza duka inafanywa mpaka supermarket kwa familia yao na watu wengine mabest wamemsupport na capital. Kama uko na opportunity, give it to someone else. Kama mimi kila almost every time naulizanga kuna job. Kama leo asubuhi kuna job ya pharmacy nilitumiwa na best mmoja wangu, akaniambia kama uko na youth na amefanya pharmacy na anataka job, please post it out. Na nikatumia wasee. So some people are going through depression because nobody can talk to them, nobody is understanding them, and people are busy with their life. But if you have a friend, create time for them.
Wow.
Thank you.
Tony Mutugi anasema very profound discussion. Kate Blessing anasema tune in, salimia our today guest, the topic is amazing. Alafu anasema Gen Z hoye. Alafu Grace Mushoki naona anaweka emoji za love.
Thank you.
Alafu pia what will we do kuonyesha ya kwamba marriage works, because Gen Z wa saizi anything to do with marriage hawataki.
Wanasema ni scam.
Wanasema ni scam, love wanasema ni scam. Alafu wataki commitment, hawataki ile commitment. Yeye haja yake tu hata akipata mtoi, I will raise the kid nini, na unakuta wanaishi pamoja lakini wanasaidiana kulipa rent. Yani unakuta na ukishindwa kulipa unachomoka.
Unachomoka.
Kama ni dem ukishindwa kulipa ati wewe mimi unaniangusha, wewe una mimi niko na yangu. So unakuta hapa hivi Tunasaidiana.
Mnasaidia.
Na kuna time tulikuwa train about ukikaa kwa God, God atakusaidia, utaweza kupata msupa mpoa, mtafanya wedding nini nini. Mmoja akasema siku hizi marriage ubamba tu mafala.
Hiyo ina trend sana hiyo.
Yeah, alisema ati siku hizi marriage ubamba ufurahisha mafala, ufurahisha mafala, ubamba mafala.
Yes. Mafala.
Sasa hapo aje?
Hey, rada, wazee mnatupeleka mbio.
Because wengi wameona maybe mapare zao wanaona ni kama marriage haiwork.
Vile imekuwa.
Alafu unacheki mapero wa saizi ndio unakuta wanavaa vibaya kuliko watoi, unaona?
Kweli.
So unakuta mzazi wa saizi anavaa vibaya kuliko mtoi na hana time na yeye.
Kuliko na ana time na yeye.
Alafu anamwambia mtoto usikunywe, lakini anakunywa.
Yeah.
Unaona?
I told you about that. Yeah.
Anamwambia kwa hii nyumba sitaki pombe,
Lakini yako sherehe.
lakini anakunywa.
So
Alafu mzazi anataka mtoto wake ariziwe na shule na ariziwe na chuo.
okay.
Sasa ameachia walimu. Na walimu wa saizi si kama wale wa zamani.
Si kama kitambo.
Wale walikuwa machuani Gen Z ba, hao ni walimu Gen Z.
Bado. Ni kweli.
Hao ni Gen Z. So sasa hebu nikuulize, tutafanya aje from the church, from the parents and from the teacher?
Yeah. I think yeah.
What will you do to help this generation?
Unajua hii statement ya love is a scam.
Because walimu wanasema, ah, mimi hawa watoto hapana.
Yeah.
Mzazi anasema mimi huyu mtoto amenishinda.
Yeah.
Mwaka kanisa church hata wana shughuli. Kwanza sasa hivi hebu angalia church mingi.
Yeah.
Hawana burden ya Gen Z.
Ni kweli.
Tunaambia bidhaa ya Gen Z tunataka nini nini. Alafu sasa siku hizi wanasemanga, DJ wale vijana wako, nikamwambia mpaka juzi sana niliwa stop. Nikamwambia sikizeni, mimi sina mtoto hapa, okay?
Oh.
Mimi sina mtoto hapa, ni watoto we.
Enyu.
Hii kazi yetu sisi wo. Juu wakipotea wananiitanga. Siongee wale vijana wako, wale vijana wako, mimi nimewazaa.
Yeah, wamekurushia like
Sasa wazazi wenyewe wameondokea.
wamekurushia. I get you.
Wakifanya brand yote church, wakikatiana huko kama kitu ifanyike, nini wa misbehave, ni mimi naangushia kongo ngori because hata mzazi mwenyewe anatorokea nini?
Yeah. Ni wewe. Unaangusha ngori.
Anatorokea hiyo ngori.
I think kwanza na hiyo question ya marriage, eh? One, I think you have watched, kuna movie ina trend sana. Najua wase wale wanatuwatch hapo. Najua kama hujawatch hapo ka movie usiwatch because inaharibu mawazo ya watu. Inaitwa Polygamist. I think niliona inaitwa Polygamist. Na imeharibu kwanza magaldem. Wanasema mpaka wale wako kwa ndani ya ndoa wanakuja kwa TikTok wanasema, na ukikiona hapa nyinyi ni shimo tu mkipata mna iko hivyo ni mbaya, hata siwezi ongea vitu zingine hapa. I pray yule msee alitengeneza hiyo inaitwa polygamy atengeneze monogamist. I think nasikia kuna kitu kama hiyo inakama hapo. Cause marriage is from God. He is the founder of marriage institution. It's not kitu ya man-made, ni God-made. Now we should go back to the creator and get the manual of marriage. Cause iko. I mean, if every woman and every man, before you become a husband, before you become a wife, go back to the creator of marriage. Umuulize aje, sir, how did you create this institution and what are my responsibilities as a wife to be now before you get in? Exactly the same thing with the man. Before I become a husband, sir, what do you say a husband should do? Na imagine, I think even you know.
Yeah.
Bible imeongelea sana story ya marriage. So kila mtu asome hiyo Bible, go back to God, na pale unalemewa, piga magoti and believe God, because marriage works. If ours failed or somebody else failed, it does not mean every marriage will fail. It is God's idea. But pia Paul kuna mahali alisema kama hauna shughuli za mwili na hii kitu yako si lazima igonge vitu, tulia hivyo, itakuwa more beneficial. It's in 1 Corinthians 7 from verse 1 to 40.
Yeah, sure.
Actually ukisoma hiyo chapter yote inasema kama yeye aliserve God akiwa faithful, kuna wase wana serve God wakiwa solo na wako fiti. So kama hiyo shughuli ya mwili, mabana out, manyekes, unaweza toboa.
Hata niliona Joshua bado nani?
Nani?
Joshua.
Apostle Joshua Selman.
Yeah, Selman anataka worship God.
There's so many of them. Yeah. But vibaya ni ujifiche chini ya maji.
Yeah.
Unajua mwili inachemka.
Yeah, mwili inachemka.
Hapana, tafuta mtu, songa na yeye. Lakini fuata menu ya God.
Yeah, in fact. Yeah, because pia Gen Z wako na maswali mingi sana na wanauliza maswali zile zenyewe that's wanasema marriage inabamba mafala.
Utatoboa. Yeah. Yeah.
So mtu anaweza kuulizaje, mbona Christ hakuoa? Tunafuatanga Yesu lakini mbona hakuoa?
Unaona? Ndio ninakushow. Kuna it's a decision, it's a personal decision kwa sababu
Ati hapo unasikia Gen Z akwambia alijua akioa hatamaliza assignment. So marriage hubamba mafala.
but it's a person, let me tell you bro, wacha nikwambie ukweli.
Alijua akioa.
Okay, kuna kama wewe ungetaka iwork, hata mimi ningetaka iwork. Like it's something that you would desire. But sometimes we are human beings. We fall short of the glory of God.
Yeah, ni kweli. Yeah, sure.
Na kama hutaelewa uko na binadamu mwenzako, akifanya blunder utamfurusha nje. But that is not how it's supposed to be. In fact, ukisema zile vows for better for worse inakuanga hapo. But you see somebody ame give up na amekuwa tired na anasema I cannot keep on forgiving. I cannot keep on uwe na, lakini Christ mwenyewe amepatia na menu na amesema aje, forgive as many times as possible.
Yeah. Yeah, that's possible.
But if the other partner is not willing to build up with you, How can two walk together if they are not in agreement?
Together, yeah. Wow.
Itabidi uachilie, ujipange, ukipata yule anataka kujenga, unajenga na mnaendelea, lakini muangalie nani?
Wow. Na mnaendelea.
Saja.
Mwangalie Saja.
Ndio hiyo saa.
Wow. So tumesema kila swali tunajibu.
Ehe.
Na Gen Z akikuuliza swali unajibu.
Yeah.
Na BC ni watu Mungu anaweza tusaidia maybe atupatie that wisdom.
Yeah.
Kuna Gen Z ameuliza aje, mbona kwa ministry ya Yesu hakukuwa na magaldem?
Hakukuwa na magaldem.
Alichagua tu men.
Alichagua mamen. You know, Christ, the Bible, according to theology, Christ was 100% God and 100% man.
Yeah.
Alikuwa na mwili unachemka. Unajua nikiongelea wase hivi, kuna wase niliwaambia aje, unajua Christ alitemptiwa mpaka sexually. Wakaniambia, "We buda, utapigwa radi." Nikamwambia, "No, it's the real Bible inasemanga he was tempted in every way. Not some way, in every way as we are, but he did not fall." That is the difference between us and him. He was the only perfect man that ever walked on earth. No one else ever fulfilled the perfection of God, only Christ. Why? Because he had the Holy Spirit in him and he was led by the Spirit of God. But kutemptiwa, kitu ilikuwa inasimama. Yeah. Lakini akasema zi, hautani control.
Wow.
So, why Christ chose that? For him, the Spirit of the Lord was leading him. Unakumbuka akikuja kunini kuchagua ama disciples alikuwa ametoka prayers.
Yeah. Yeah.
So akikama kuteremka kutoka kwa hiyo mountain, the Spirit of God alikuwa mem.
Ametoka 40 days.
So in fact it should be the order of life because anajua vile alitengeneza hii mwili, bro.
Amemguide.
Wacha nikwambie, ukimentor girldom utakuwa tu ukimwambia Bwana asifiwe kila siku, hallelujah.
Yeah.
Bro, ulipewa macho na uko na manyege.
But they had pia, yeah, I had pia Pastor T.
Tapata ukichemka.
I had Pastor T because I follow him much.
So chunga. Yes.
Alisema yeye
Yeah.
anaservianga na maboy. Hata in fact hata wase wenye wanakuwa wamemsurround ni mapasi, ni majamaa.
Thank you. Yes.
Na akawaambia venye alianza ministry, akaambia mimi mjue niko na weakness ya ma brown skin.
Ndio hiyo.
So guys, nataka mni protect. So unakutanga driver wake ndio pastor, ni pastor hata mwenye anambebea Biblia, hadi the personal driver ni pastor.
Hey. Wow. I like that.
So ati wakienda place yote wanakuwa wamezunguka wa men, hata church. Na hao ndio macho yake. Wakiona dem sana anakuja maybe nini, anaambia ni aje utachomea pasi. Unaona hiyo kusema nini nini, cheza chini, enda uone wife yake ama ukuje tu nione nini nini nini, wacha ukaa karibu na pa.
Cheza chini, ruka ruka. Ndio hiyo.
Juu aliwaambia nataka mni protect, nataka mni protect nisianguke.
Mni protect. Wow. Wow.
Na in fact nimeona yeah, na nimeona wase wengi sana kwa ministry.
Wow. Yeah, he's a human being. He's a human being.
Na imekuwa shida sana because Gen Z wa saizi, ukiangalia ama saizi venye economy iko, wase wengi hawana budget ya wedding.
Wanani. Yeah.
Unaona, wana budget ya wedding.
Ni kweli.
Na unakuta many churches saizi wanakuambia sisi kama ni kukusupport, tutakusupport fully 100%.
Yeah. Yeah.
Lazima ukuwe na kama 100K ama 50K na sisi tukuongezee ingi. Na the church yenye pesa yenye inapatiana saizi church hatutaki kuambia washirika watoe. Sisi tutakuwa tutakupea 30,000. Ni church yenyewe wakisema hivyo. Tutakupea 30K, 30K peke yake ndio tunaweza patia mtu anafanya wedding, utafute hiyo ingi.
Okay.
So nilikuwa na have conversation na dem neighbor yangu, akaniambia, akisema kwa akiniambia brother yake amekaa sana bila kuoa. Na asa kwa kusema hizi kanisa za ujinga, unaona?
Za ujinga.
Ati hii kanisa ni za ujinga. Yaani huyu brother yangu ati amekuwa ka slave kwa church kwa sababu haezi oa, kwa sababu yeye ako pale hivi, he's a leader.
Oh, okay.
Ako pale hivi na miaka imeenda.
Imesonga.
Juu lazima atafute pesa ya ruracio. Najua ruracio si mchezo. Lazima atafute pesa ya wedding si mchezo. Na ndio unakuta msee anapenda God sana, na unakutanga ni Gen Z anapenda God, anataka kuserve God.
Honeymoon nini? Yeah, yeah.
But juu hizi condition maybe za church, unakuta tu msee amepata kadem hapo, amekapiga ball, amekachukua, ameishi na ametoka church, na anasema me I left church but not God, na akaendelea na kuoa.
Ametoka church. I left church but I never left God.
So tutasaidiaje Gen Z? Nini, so tutasaidiane Gen Z wafanye the right thing. Na nini yenye church kama because wewe umementor sana the young people na you are around nine, hizo kesi najua unazijua na umezisikia.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Na pia juu ya kanisa yenye inatuona hapa, because unaona mapasta wengi wanatuona so that they can understand. Kuna church ya Nakuru nilikuwa naenda, unakuta msee amehepa nini, amejulikana ameoa, anafukuzwa church kwa sababu alioa hakutumia the right channel, akafukuzwa.
Yeah, hakutumia the right.
Ndio tusaidie pia church yenye iko hapa. Nini solution unaona inafaa kuwa nini?
Gen Z akitaka kuoa?
Let's follow Christ's example. Mazee, tungekuwa church za siku hizi zingekuwa kama Christ. Do you know Christ right now angekama angefurusha church mingi sana?
Yeah.
Unakumbuka vile alichukua nyahunyo? Mazee, mimi naonanga kama almost every church Christ atachukua nyahunyo. Because, mazee bro, ni wapi uliona Christ akifurusha ati mtu kwa sababu amefanya dhambi, ati amepata ball?
Hawachape. Hakuna. Anafukuzwa.
Unakumbuka mpaka ma prostitutes walikuwa wanampanguza miguu. Ma disciples walikuwa wanasema, "Ai buda, huyu ni Christ kweli?" Lakini Christ anajua mawazo yao. Anawaambiaje? Amenionyesha love kuliko nyinyi. This is who I came for. He came for them.
Yeah.
Church is supposed to emulate Christ. We are supposed to be like Christ like. That's why we are called Christians. Lakini we are not doing it. Maze, tumekuwa hypocrites like the Pharisees.
We.
Talk about the Pharisees, how walikuwa wanatafuta cup na nje wanaosha. So msee anakuja amedunga suti, lakini huko ndani mtu wangu anararua watu, lakini akikuja church anajiona kama holy, na akisikia mtu amefanya dhambi ako wa kwanza kusema we are no longer in fellowship.
Yeah.
That is not Christ like. Let church embrace the young people the way they are. Mtu amekam, though the Bible says, though your sins are red as scarlet, I'll make you white as snow. That's the church.
Amen.
The love of Christ is unconditional.
Wow.
It's not conditional. Si ati ninaweka standard na rules. In fact, I had Dr. Myles Munroe, kama unamjua.
Yeah, namjua.
Akasema kama kuna the worst thing or the worst thing that is killing the church is religion. It is a set of rules. Hivi ndivyo unatakiwa kudress, hivi ndivyo unatakiwa kuongea, hapa ndipo unatakiwa kwenda, hawa ndio unatakiwa kutembea na wao. Who told you that? Look at Christ.
Yeah.
Alikuwa anatembea na nani?
Kuna church ingine hapo White House, sasa pastor akasema lazima ukikuja church yangu vae suti kama you are a man, hata kama ni Gen Z.
The worst sinners, bro. There is no hizo ndizo church za furusha.
Sasa unakuta tu Gen Z tudogo tumevaa tu suti twa black, unaona toka.
Buda. Hata wataacha kwenda. It's just a matter. In fact, maybe hata ma Gen Z wanafosiwa na maparo.
Eh, ni kweli.
But let me tell you, bro, that is the solution. If we become Christ-like and love people unconditionally and know that we are all, the Bible says, all have, not some, all, including your bishop ni mwenye dhambi.
Yeah, Christ like unconditional.
Kuna msee mwingine nilipatana na yeye, sitaki kusema huyo wanamuitaga nabii ama prophet, I don't want to say the name, lakini nilimwambia, do you know hata huyo nabii ni mwenye dhambi? Do you know alikuwa anataka kuchukua mawe ngoto anigonge? Unaweza niingilia nabii is the Christ is the most holy. No human, unless you are telling God is a liar. In fact, the Bible says that in 1 John 1:8, that if you say that you have not sinned, you make God a liar, and the truth that is not in you.
Yeah. Yeah.
But all of us have sinned and fallen short of the glory of God. And if you confess, God will forgive you. If every pastor and every bishop and every nabii, hata hao wakubwa, wajue ya kwamba I'm a sinner, only God who is perfect, you will welcome every sinner and tell them this church is for you.
Wow.
Christ came for you.
Wow. For you.
And let me tell you, kutakuwa na transformation. It will be a revolution. Utaona ma Gen Z sasa they will adapt the love of Christ.
Wow.
Yes, they will.
Jeremy Gethu ameshafika, anasema Pastor Dave, be blessed by the Most High God, set apart to the world, watching from Abu Dhabi, United Arab Emirates.
Thank you, sir. Amen. Wow.
Appreciated you, Davy. You just don't know your impact to the youths in Nakuru High Schools.
Thank you. Wow.
I'm a beneficiary at Nax Day Secondary. I decided to be in Christ juu ya hizo Tuesday Bible studies.
Wow. I used to go to that school for so many years.
Wow. Yeah, wow.
Nimefanya kazi ya shule sana.
Wow, that's so powerful.
Yes. Yes.
Question ingine mtu anauliza, is marriage necessary? So kama sina pesa ya harusi, siwezi oa?
Do you know there's a difference between marriage and wedding? Wedding is not marriage. Wedding is celebration. Marriage is between two people and God. That's what the Bible says, the two. It is God, the two, when they agree, it's a covenant. It's consent. Umeitikia kunioa na nimeitikia kukuoa. Then you go to God first as your witness and as a test, anaitangwa aje, witness, and tell him, God will involve you into this covenant we are making. Starting with parents, because God anasemanga, he shall leave his parents. They come to bless. They don't come to make the marriage. Marriage is between two people who are in agreement to work together as a husband and a wife. Na nikawaambia, ndivyo ujue who is a wife, go to the Bible. It talks about who a wife is. Not every woman is a wife. The Bible says he who finds. What does that tell you?
Yeah.
You have to look for. There are so many women, but not all of them.
The reason I'm asking that question ni kwa sababu if you are in church, unaona saizi kama uko kwa church, unajua huwezi oa kama hujafanya harusi.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo sasa yenye una apart from marriage, hiyo celebration, because kuna a friend of mine alienda kuona pastor fulani, Kaambia nao nimepata huyu jamaa, I want to marry, but hatuna pesa ya hiyo celebration yenye nimesema sasa the wedding now.
Yeah. The wedding now. The wedding now.
Sina naye akasema mimi nimekuraise vizuri na heshima na siwezi tena vitu za aibu, so lazima tu tufanye harusi, so we just wait at the right time tutafute pesa nini. Sasa ilibidi huyo dem atoke church nini, na hadi wa leo wakaenda wakaoana nini, ndio wako na watoto, but hadi wa leo anafeelingi alifanya dhambi, unaona? So hapo panafaa kuwa tunafaa tufanye, church inafaa ifanyaje? Because watu wengi sana ukienda hata kwa pastor want to marry, anakwambia enda sasa utafute pesa za hakuna pastor saizi anakubali tu ati tu kuwashikanisha TV tu ati awabariki nini nini, aite familia nini. Sasa unaona watu wengi wanakimbia kwa DC. Yeah, because church sometimes unakuta ina fail wase because hiyo kwa kanisa celebration ndio wedding.
Ndio marriage, yani.
Ndio marriage, Yeah, celebration.
Yeah, get it.
Bila celebration hakuna wedding.
It is wrong. That is wrong. That is totally wrong. And it's actually unbiblical. Because even God, when he created Adam and Eve, that was a marriage. There was no church. If you wanted a church to be there or witnesses wa watu, angetengeneza tu mtu twingine, aseme hii ndoa haiwezi kuwa ndoa mpaka nitengeneze watu wengine ndivyo imake ndoa. No, marriage is between two people. They work together and they're in agreement. But what am I saying? You need to honor God and parents and the church and the authority.
Church, yeah.
Because it's an institution. So let them start na hiyo kidogo wako nayo. I like kuna Reverend Chula and others have heard them talk about it. Wakasema si lazima ugojee ati ukuwe na pesa. Kuja uniambie, tutaenda na hapa nyuma ya ofisi yangu ama tukimaliza service, I will join you together. And let me tell you what happens after even some years, mtakuwa mmejenga maisha yenu na mtakuwa na kapesa kazuri. Mtatengeneza a very big celebration. That is now wedding ambayo it's a very good one. Mpaka unaonanga hivyo I think kwa wedding shows. That is what happens. So do not be stopped by the wedding or because hauna do. When you have God in that institution and the blessings of your parent and the spiritual leaders, let me tell you, you have a marriage. You don't have to wait for money. You don't have to.
Wow. Wow, that's powerful.
Thank you.
Ndio tuweze kumaliza. The last one.
Yeah.
If you had one message for every Gen Z watching today, what will it be?
Colossians 3:17.
Colossians 3:17.
The Bible says, whatsoever you do, whether in words, mdomo, or in deeds, matendo, mpaka where the fingers are walking and your legs, do it all in the name of the Lord, giving glory to God. Aki, sio mabeshto wako, sio sijui girlfriend ama boyfriend, sio pesa. The creator of this universe, if you do everything for his glory, aki, watch this space, you'll be blessed. For the Bible says, when you seek first the kingdom, he is the boss. Everything else shall be added unto you. I'm a living testimony.
Wow.
Mimi si juu nimeandikiwa na bank. Ninaambiaga my youths, my life, everything I have, my kids being in school, school fees being paid, the vehicle that I have, the house that I have built, maisha ile niko nayo mpaka kuishi hapo unasema Westlands. I cannot count any human being. I cannot count my masomo. Hata sasa ndio niko psychology ndio ninaisomea naenda kumaliza. I cannot count any, I cannot boast on anything. I boast on God.
Wow.
I tell God, aki napigaga hiyo inani humblingi. I said, God, aki niko na hii life. All the glory is yours. Why? I have taught. Na si ati sifanyangi dhambi. I fall. But the Bible says, come to me just as you are. Though your sins are red as scarlet, I will make them white. Brokenness, desperate for God. Love him. Let him be your number one priority. He understands your weakness.
Amen.
Hata ukiona addiction, God still loves you unconditionally.
Wow.
That's the message.
Wow. Because of what you do, number one, thank you so much.
Thank you.
Sasa, what would you like to be remembered for?
The love
The love
that I have for the young people, to connect them with Christ.
that you have for the young people.
Yes. If there is something that I cry for every day, is to see beautiful and handsome men lifting up their hands, totally sold out for Jesus.
Wow.
That is, na hiyo ndio shetani anapigananga nayo kila siku na mchana. But I will not give up.
Amen.
In Jesus' name.
Wow.
Yeah.
Naona maswali ni mingi na tuwezi maliza leo, but I want us to make a deal.
Thank you. Yes.
Yeah, in every Thursday of the end of the week, kila mwisho wa wiki, we'll be doing this.
Yeah.
We'll be having this talk, because there are so many, many things about so that we can help our Gen Z.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo nini, hiyo Thursday ya mwisho ya wiki, Tutakuwa tunadedicate for Gen Z, for Gen Z nini.
Amen.
So utakujaga pia na timu yako wenye wako pia na testimony of what God has done for them, na I know itakuwa na very impact.
Yes, I can. Amen.
So I will give you, people pay a lot of money for that, but I'll give you slot for that so that you may be coming here for the sake of Set Apart and the people that, so that you can talk to the young people.
Thank you. Wow. Thank you, sir. Thank you. Glory.
Na maybe tukimalizia, because tutakuwa naye pia the wiki ya mwisho, yeah, on Thursday ya mwisho, ule mtu mwenye ajui Set Apart, what is Set Apart Foundation and mnafanya what do you deal with sana?
Yes. Yeah. Okay. Set Apart Foundation is a Christian organization.
Okay.
It's an international organization because we are not just in Kenya. Our vision is empowering the youths holistically. So even spiritually as you grow, we also want to know what's your talent, what your skill. Ni kazi gani unaweza fanya ama ungetaka kufanya. We want to empower that for the glory of God.
Amen.
So that's what we do. We go to high schools, we go to campuses, we also give back to the society, tunaenda kama orphanages, and we help the needy people. And now we are coming up with the mental wellness. That's why I'm doing psychology, so that I can offer free services to many people who are going through depression, suicidal thoughts, and you know, mastori za relationship and all that, and they can be helped mentally. Not just kuwaombea na risha kando, lakini pia ni vizuri kuwa professional.
Wow. Wow. Mtu mwenye anataka kukureach.
Yes, that's what we do. They can reach me out. I don't know. We have a number yetu, a public number that is 0720 979 148.
Okay. Okay.
0720 979 148. Yes.
You normally have fellowship?
And we also have on Facebook Set Apart Foundation, TikTok Set Apart Foundation. We usually have fellowship online, Set Apart Foundation every Tuesday, 9 p.m. on Google Meet.
Okay.
So I can be posting it there on TikTok, on Facebook, utaziona, and that number nimepeana.
Yeah.
They can reach us out.
Wow.
We are Westlands, pia physical location, hapo Sarit, opposite, kuna Westlands Market.
Wow. Wow.
We have an office there, first floor. Yes.
Wow, that's nice.
Yes.
What else do you do apart from the ministry?
Hey, lazima nitengeneze tent making. Kama Paulo alisema, I don't want to be a burden to the people here.
Paul.
Unajua mayouth wanakam, unamwambia wewe kila mtu mazi hiyo ndio offering basket.
Yeah.
No, for us, I love following what Paul did. I said I don't want to be a burden financially. So I do tent making ya viatu in case unataka sneaker, madem heels, ama hizo zingine zinaitwa doll shoes, Crocs, any type of shoes nauzanga. And that's how I make my money.
Wow. Okay.
Yes.
Wow, that's nice. So we'll have part two. By the way, guys, that was part one. We'll have part two.
Yeah.
Yeah, part two coming. Now everything will be okay. So thank you so much, so much for coming.
Thank you, sir.
Maybe for the viewers, those who are watching, ama kuna watu labda walikuwa wamekutuma salamu, ukifika huko, just say hi to me.
I think akina Masi from Westlands, Magi from Germany. Mose, nimekusikia shout out yako from Adu. Inaitwa Adu Dabia.
Adubadubabia, Abubaji.
Wase wa Nakuru, bogi yangu ya Nakuru na wa Lomboto sana.
Wow. Wow.
Yeah.
So thank you. So guys, stay there. When I come back, I will be announcing the winner of this week. Na mambo itakuwa mwecheche. That was Minister Dave from all the way from Set Apart Foundation. Twende kazi, Mr. DJ, twende kazi.
I warn them, I scatter them, I pankra them. This is Pangraz the DJ.
Again,
Original